Napenda kuongelea kuhusu plastic pipes and pipe fittings. Plastic pipes and pipe fittings, Shirika la Viwango Tanzania tunazo viwango vya pipes za aina zote, ukianza na PVC, HDPE pamoja na PPR na PPH. Viwango hivi kwa mfano kwa PVC tuna TZS 605 na kwa upande wa HDPE tuna TZS 921 na PPR, PPH we have TZS 2344. Viwango hivi vinaeleza ubora wa plastic pipes kwa matumizi mbalimbali ikiwemo kwenye sewage, ikiwemo kwenye water supply, pia ikiwemo kwenye hot and cold water distribution katika nyumba au katika any facility. Viwango hivi vinaelezea au vinaweka matakwa ya kitaalamu kuhusu vigezo mbalimbali vinavyotakiwa kwenye kila pipe. Kwa mfano, viwango vyote hivi vinaelezea kuhusu hydrostatic strength test, ambapo hii inaonyesha umadhubuti wa pipe kuweza kuhimili mkandamizo au pressure inayopita ndani ya pipe. Katika HDPE pipes na PPR pamoja na PVC pia tuna parameter ya au kipimo cha marking and labeling, kwa maana kila pipe lazima iwe marked kila baada ya umbali wa mita 1 au 1.5 kuonyesha taarifa mbalimbali za mtengenezaji ikiwemo jina lake au logo yake, pressure hiyo pipe inaweza kupitisha, pamoja na sehemu ilipotengenezwa, pamoja na kipenyo, pamoja na unene wa bomba lenyewe, pia ikiwepo batch number au date of manufacture. Vyote hivyo vinatakiwa vionekane kwa mtumiaji anayetumia, kwa maana mtu anapoenda kununua anajua kabisa ninanunua pipe yenye uwezo wa kuhimili mgandamizo wa kiasi fulani pamoja na upana wake na unene wake ni kiasi fulani na imetoka sehemu fulani kwa mtengenezaji fulani. Hiyo inamsaidia hata kama atapata shida yoyote au tatizo kwenye hiyo pipe, imefeli au imemsumbua katika namna yoyote, ana uwezo wa kurudi na kumjua na kujua hiyo pipe aende akatoe malalamiko wapi na kwa nani. Lakini pia viwango hivi vya pipes vinaelezea vinataka pia pipe ziwe na impact strength, yani uwezo wa kuhimili mshindo kwa kiasi fulani. Lazima kila pipe iwe na uwezo unaojulikana wa kuweza kuhimili impact.